TETEMEKO kubwa la ardhi lililokumba mkoa wa Sichuan nchini China mnamo tarehe 7 Januari mwaka 2025 limesababisha vifo vya watu 53 na kujeruhi maelfu ya wengine. Tukio hilo limeacha maafa makubwa na kuathiri jamii nyingi katika maeneo ya milimani. Tetemeko hilo lilijitokeza saa za asubuhi likiwa na ukubwa wa 7.9 kwenye kipimo cha Richter. Kitovu chake kilikuwa kaskazini magharibi mwa mji wa Chengdu, mji mkuu wa Sichuan. Maeneo ya karibu na kitovu cha tetemeko yalishuhudia madhara makubwa, huku majengo mengi yakishuhudiwa kustahimili nguvu za tetemeko. Wakazi wa maeneo yaliyoathirika walikumbwa na milipuko ya udongo na maporomoko ya mawe, hali iliyosababisha maafa zaidi. Uokoaji ulianza mara moja, lakini hali ya mawasiliano ilikuwa ni ngumu kwa sababu ya uharibifu mkubwa wa miundombinu, ikiwa ni pamoja na barabara na mbuga za ndege. Lakini pia serikali ya China ilituma vikosi vya kijeshi na vifaa vya uokoaji haraka ili kusaidia manusura na kufikia maeneo yaliyoharibiwa. Maafisa wa serikali walieleza kuwa juhudi za uokoaji zingeendelea kwa siku kadhaa na walieleza matumaini ya kupatikana kwa manusura wengi zaidi, ingawa idadi ya vifo inaendelea kuongezeka. Mataifa mbalimbali duniani yameonyesha mshikamano na China na kutoa misaada ya kifedha na vifaa vya uokoaji. Tetemeko hilo limekuwa ni kengele ya ziada kuhusu hali ya maafa ya kiasili duniani na linatoa changamoto kubwa kwa juhudi za kuboresha miundombinu na maandalizi kwa matukio kama haya. Hali ya hewa katika mkoa wa Sichuan imeongeza ugumu katika operesheni za uokoaji na maafisa wanashauri watu kuwa waangalifu kutokana na uwezekano wa mabunda ya ardhi yanayoweza kuendelea kutokea.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.